Yes, niseme asante sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe. Baada ya hapo utaona alama ya kengele, ibonyeze na kupata taarifa mbalimbali ambazo zina trend Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo nimekuandalia makala muhimu sana hasa kwako mwanaume ambaye unatufuatilia kwenye YouTube channel yetu. Makala ya leo inahusu upungufu wa nguvu za kiume ambayo imekuwa ni moja ya tatizo ambalo limewakumba wanaume wengi sana. Upungufu wa nguvu za kiume ni hali ambayo mwanaume au mvulana anapungukiwa au kukosa kabisa nguvu za kusimamisha viungo vyake wakati wa tendo la kujamiana. Pia inaweza kuwa ni hali ya mwanaume kuwahi kumaliza wakati wa tendo au kuwa na nguvu hafifu. Utafiti unaonyesha kuwa wanaume wengi duniani wanasumbuliwa na tatizo hili, ingawa hakuna uwazi wa kutosha wa kulielezea tatizo lenyewe. Idadi kubwa ya wanaume wana nguvu ndogo, nguvu ambayo haikidhi matakwa ya wenzi au wake zao, huku idadi nyingine kubwa wakiwa hawana kabisa nguvu hata kidogo. Inaelezwa kuwa tatizo hili limepelekea ndoa nyingi kuvurugika na limesababisha maumivu makubwa kwa watu ambao wako kwenye uhusiano. Watafiti wa mambo ya mahusiano na mapenzi wamejaribu kutafuta vyanzo mbalimbali vya tatizo hili na mbinu za namna ya kulitatua. Licha ya kusababisha ndoa nyingi kuvurugika, inaelezwa kuwa tatizo hili limepunguza kwa kiwango kikubwa uwezo wa wanaume kujiamini na kushusha ufanisi wao majumbani mwao na sehemu za kazi. Watafiti mbalimbali wamejaribu kwa miaka mingi kutafuta tiba ya kudumu ya tatizo hili. Miongoni mwa watafiti hao ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwarudishia wanaume uwezo wao ni Dr. Arnold Kegel. Daktari huyu aligundua aina ya mazoezi ambayo yamethibitishwa ulimwenguni kote kuwa na uwezo mkubwa wa kumrudishia mwanaume nguvu zake, hata yule ambaye hakuwa nazo kabisa. Mazoezi hayo yamepewa jina la mgunduzi wake na yanafahamika duniani kote kwa jina la Kegel. Swali ambalo najua unajiuliza ni kwamba Kegel ni nini? Kama nilivyoeleza, haya ni mazoezi maalum ambayo yanahusisha misuli ya pelvic inayopatikana kwenye eneo linalozunguka viungo vya uzazi vya mwanaume kwa upande wa ndani wa mwili. Mazoezi ya Kegel huhusisha kuibana na kuiachia misuli kwa utaratibu maalum. Hii inaongezea uwezo wa kutanuka na kuwa nguvu kubwa. Hapa ni pale ambapo unakuwa umeifahamu misuli hii ya pelvic. Namna ya kuanza kufanya mazoezi haya ni kuanza kutambua mahali ilipo misuli inayotakiwa kufanyishwa mazoezi. Hili linawezekana kwa kujibana haja ndogo kila unapokwenda kujisaidia. Jibane kwa nguvu kuzuia haja ndogo, na wakati huo huo kuwa makini kuigundua misuli hiyo inayojibana. Rudia zoezi hili kwa mpaka wiki moja mpaka uhakikishe umeitambua vizuri misuli yako, na misuli hiyo hiyo ndiyo inahusika na nguvu za kiume. Ukishaifahamu vizuri misuli yako, anza kwa kuifanyisha mazoezi kama ifuatavyo. Hakikisha huna haja ndogo hata kidogo. Simama wima au kaa kwenye kiti na utulie kabisa. Jifanye kama umebanwa na haja ndogo na kubwa kwa wakati mmoja na uko mbali na choo. Jibane kwa kadri ya nguvu zako zote ukiwa kama unazuia haja zisikutoke, kisha hesabu mpaka 5 ukiwa umejibana, kisha jiachie na urudi katika hali yako ya kawaida. Rudia zoezi la hapo juu kwa kuifuatisha mzunguko wa kujibana kwa sekunde 5 na kujiachia. Rudia kwa dakika zisizopungua 5 kwa mara ya kwanza. Fanya zoezi hili mara 2 kila siku kwa muda maalum uliopangwa, na endelea kuongeza muda wa kufanya zoezi kwa kadri ya nguvu zako zinavyotaka kuongezeka. Utashangaa kuona kuwa baada ya muda takribani wiki 6 hadi miezi 3 tangu uanze kufanya mazoezi haya rahisi, nguvu zako zitaongezeka kwa kiasi ambacho hukutegemea, na utakuwa na nafasi nzuri ya kukidhi haja za mkeo au mpenzi wako. Kumbuka kuwa ukishazoea namna ya kufanya mazoezi haya, unaweza kuyafanya mahali popote wakati wowote bila mtu mwingine kufahamu unachokifanya. Angalizo: mazoezi haya ni kwa wanaume wenye umri wa kuanzia miaka 18.
Unapaswa kuanza taratibu kufanya mazoezi haya na uongeze taratibu kadri siku zinavyoenda. Epuka kufanya kwa muda mrefu katika siku za mwanzo. Mazoezi haya hayana athari zozote kwa afya ya mtumiaji, kwani hutumii dawa. Hii ni makala fupi ambayo nimekuandalia siku ya leo kutokana na wengi wetu kuwa wanasumbuliwa na matatizo ya nguvu za kiume. Kwa hiyo kama ni moja ya watu ambao wamepata nafasi kuifuatilia kwa makini, najua utamsaidia ndugu jamaa au rafiki kuweza kuhakikisha anapata tiba hii nzuri kabisa ya Dr. Arnold Kegel. Asante.